Habari za saizi, kwa majina naitwa Rose Baruti, mimi ni mama, nimeolewa na watoto wawili, na shughuli mimi ni mjasiriamali. Lakini ni kabla ya kuanza shughuli ya ujasiriamali nilikuwa ni mwanafunzi, nimaliza chuo miaka kadhaa iliyopita, na shughuli kubwa ilikuwa ni kwamba baada ya kumaliza chuo kulikuwa hamna ajira kama ambavyo mnaona sasa hivi vijana wengi wanatoka vyuoni, ajira hamna. Kwa hiyo na mimi nilijitafutia shughuli za kufanya, na katika shughuli za kufanya nilikutana na rafiki yangu akaniintroduce kwenye biashara ya mtandao. Na kikubwa ni kwamba nilichofurahia kwenye biashara ya mtandao ni kwamba unaweza ukaifanya kwa muda wako wa ziada. Kwa hiyo nilikaa nyumbani, nikaolewa, nikawa mama wa nyumbani. Changamoto yangu kubwa ilikuwa ni kipato, kwamba nasubiri kuomba kila kitu kutoka kwa mume wangu. Na wakati mwingine namuomba hela, nakuta na yeye mwenyewe kwa wakati ule hana. Kwa hiyo inanibidi sasa nisubiri mpaka atakapokuwa nayo. Lakini na mimi nina mahitaji. Kwa hiyo nilipokaa nyumbani nikaamua kurudi chuo. Wakati nimerudi chuo kusoma tena, rafiki yangu akaniambia habari ya hii biashara. Akaniambia, Rose, nimeona biashara ambayo tukifanya tunaenda kuwa matajiri. Sikuamini sana, lakini kwa sababu nilikuwa natafuta kitu cha kufanya sambamba na wakati nasoma ili niweze kupata hela ya ziada, nikaamua kusikiliza. Na nilipokwenda kusikiliza, kikubwa walichokuwa wanasitia msisitizo ni kwamba ni biashara ambayo unaweza ukaifanya kwa muda wako wa ziada. Haitaingilia muda wangu wa masomo kwa kipindi kile, na wala haitaingilia muda wangu wa kuangalia familia, kwa sababu tayari nilikuwa ni mama wa familia. Kwa hiyo nikaamua kusikiliza, na mtaji waliniambia haikuwa mtaji mkubwa kama 400,000, lakini ukweli ni kwamba nilikuwa sina hela. Na ikabidi nifanye juhudi ya kupata mtaji, nilikwenda nikakopa. Kwa hiyo walinifundisha jinsi ambavyo naweza nikafanya ule mtaji wa 400,000 nikauzungusha ikawa kama ni mtaji. Yes, ni hela sio kubwa, lakini pia sio hela ndogo ukizingatia kipindi kile kwamba sina hela. Kwa hiyo wakaniunganisha na kampuni ambayo inaitwa NeoLife, na ni kampuni ambayo inafanya biashara ya mtandao. Na kikubwa ni kwamba lengo lao kubwa NeoLife ni kuboresha maisha ya watu kwenye upande wa afya, kwenye upande wa kipato na mtindo wa maisha. Kwa sababu ukiwa mfanyabiashara unafanya biashara na NeoLife utapata chansi mbalimbali. Cha kwanza waliniambia nitatengeneza faida ya mauzo kupitia zile bidhaa ambazo ni nzuri, nitazitolea maelezo kidogo. Zile bidhaa ni bidhaa ambazo kampuni itakuwa inaniuzia kwa bei ya punguzo. Kikubwa nitazitumia zile bidhaa, nikishaona ule uzuri wake nitapata nafasi pia ya kuwashirikisha na wengine. Kwa unapowashirikisha wengine nitapata wateja ambao itakuwa unapowauzia wengine unapata ile faida ya mauzo. Na kingine ni kwamba katika kuongea na watu na kupata wateja, watatokea watu wengine ambao wanataka kufanya biashara kama mimi, ambao wanahitaji la kujiongezea kipato. Nilikutana na rafiki yangu mmoja ambaye na yeye alikuwa anahitaji kama la kwangu. Yeye na yeye alikuwa shida yake kubwa ni kipato. Yeye alikuwa ameajiriwa lakini mshahara haumtoshi. Kwa hiyo akawa ananiuliza, Rose, nitafanya kitu gani kingine? Nimejaribu kutafuta mtaji nikafungua saluni kwa sababu sina muda wa kuisimamia, saluni ikafa. Nikaanzisha duka kwa sababu sina muda wa kusimamia, wakawa wananibia, wanaongea vibaya na wateja wangu, na pia nikajikuta pia hainipi faida. Akaniambia natafuta kitu ambacho naweza nikakifanya bila mimi kufanya usimamizi pale 100%, lakini bado kiweze kunipatia pesa. Ndipo nilipomshirikisha hii fursa na yeye akaamua kufanya biashara kama mimi, kwamba anaenda kazini kama kawaida, anaangalia familia yake na the same time anapata nafasi ya kujitengenezea pesa. Kwa hiyo kampuni inatengeneza bidhaa mbalimbali ambazo ni rafiki kabisa wa afya ya mwanadamu, rafiki wa mazingira, hazina sumu. Tuna magrupu mbalimbali ya bidhaa, tuna bidhaa za usafi, tuna bidhaa za ngozi, tuna bidhaa za kilimo na tuna bidhaa za afya. Ninapenda kuongelea bidhaa za usafi kwa sababu bidhaa za usafi ni kwenye soko kuna mahitaji makubwa sana ya sabuni. Kila mtu anatumia sabuni na sabuni ziko za aina nyingi. Tofauti ya sabuni tulizonazo sisi hazina kemikali sumu, na sabuni moja ina matumizi mengi, na hii inakuwezesha we mtumiaji kuweza kupunguza gharama za kununua sabuni ndani ya nyumba. Kama utanunua sabuni moja itafanya karibia kazi zote ndani ya nyumba, matokeo yake ni kwamba utasave hela zako. Kwa hiyo nina mfano wa sabuni ambayo inaitwa LDC. Hii ni sabuni ya maji ambayo inakuja kwenye ujazo wa lita 1, na hii sabuni kikubwa inachofanya ni kwamba inakurahisishia usafi bila wewe kutumia nguvu nyingi na muda mrefu. Kwa hiyo unapochanganya na maji lita 1 unapata lita 11 za sabuni ambazo mimi nikiangalia nyumbani kwangu nakaa nayo wiki 3.
Kwa sababu familia yangu sio kubwa sana, lakini tunaitumia kwenye mambo mengi LDC. Tunaoshea mikono, tunaoshea vyombo, tunaogea, tunaosha mboga na matunda. Na chochote kile ambacho unakisafisha na maji unataka kukisafisha, unaweza ukatumia LDC kwa sababu inatakatisha sana na inakata sana mafuta. Kwa hiyo hii ni mfano wa sabuni. Tuna sabuni nyingine ya unga ambayo ni ya kufua nguo. Kila nyumba wanafua nguo, na kwa sababu tunavaa kila siku, kwa hiyo nguo zinachafuka na lazima tuzisafishe. Sabuni tulionayo ya unga inaitwa G1. Hii sabuni imetengenezwa kwa mtindo ambao kwanza haiharibu mikono ya mtumiaji, kwa sababu sabuni nyingi ukitumia mikono yako inababuka. Matokeo yake ni kwamba labda unapata vidonda, unajikuta tena wakati mwingine wa kufua mikono yako imepata madhara fulani. Kwa hiyo haina sumu, kwa hiyo haiharibu mikono na haipaushi nguo. Na ukishaziloweka nguo zako kwa muda wa lisali moja mawili au usiku kucha, inategemea hizi nguo ni chafu kiasi gani, unakuta sabuni imeshafanya kazi ile ya kufua. Kwa hiyo wewe utakachofanya ni kuzisuuza tu na kwenda kuzianika. Kwa hiyo inafanya kazi ya usafi wa nguo inakuwa ni rahisi sana. Sasa ukishakuwa mtumiaji wa hizi bidhaa, inakuwa rahisi kwako wewe kuambia na wengine. Kwa hiyo utaweza kuwauzia wengine hizi sabuni, kwa sababu na wenyewe majumbani mwao wanatumia sabuni, utatengeneza pesa. Sasa huyu mtu unayemuuzia sabuni au unayemuuzia bidhaa yoyote ya NeoLife akishaipenda, ni chance ya yeye pia kuweza kufanya biashara, kwa sababu anaweza kusema sasa na mimi nataka kufanya biashara kama wewe. Kwa hiyo ni rahisi tu kwake, kwa sababu tayari ni mtumiaji. Kikubwa kinachobaki ni kushare idea, kushare na watu wengine ni namna gani anaweza akapata bidhaa bora, kwa sababu kwa wewe tu kununua zile bidhaa, kampuni kuna kiwango fulani, asilimia fulani ya hela ambayo anakulipa, na pia kutokana na wale watu pia wanao introduce kwenye kampuni, kampuni pia inakulipa, kwa sababu kampuni haipeleki matangazo kwenye vyombo vya habari na mabango. Wanakutaka wewe ambaye ni mtumiaji uweze kuongea na watu, uweze kushare hii idea ili uweze kupanua wigo wa biashara. Kwa hiyo kwa namna ile pia unatengeneza pesa. Kuna namna nyingine pia ambayo kampuni inakulipa, kwamba nimesema inakulipa kwa njia ya faida ya mauzo ya bidhaa, inakulipa zile bonus mwisho wa mwezi kutokana na matumizi yako na jinsi ambavyo una introduce wengine hii biashara, na pia inalipa motisha au tuseme incentive kutokana na vile ambavyo umeweza kusaidia watu wengi zaidi wakaweza kufanya biashara wakapata pesa au wakaweza kuzijua hizi bidhaa. Na kampuni huwa inaandaa likizo mbalimbali, huwa tunasafiri, tunaenda nchi mbalimbali, tunakutana na watu, kampuni inalipa gharama zote, na tumeshaenda nchi nyingi na kampuni ikiwa imegharamia kila kitu. Kwa hiyo basi hii ni chance ambayo nimeona kwanza leo nije niongee na Watanzania, vijana, wazee wa rika mbalimbali ambao anafikiri ana ule uhitaji kwamba anahitaji kuboresha maisha yake, anahitaji kuongeza kipato chake, kwamba kipato anachokipata sasa hivi hakimtoshi, na kila biashara nyingine anayoianzisha hana muda wa kuisimamia, ile biashara inafika mahali inakufa. Kwa hiyo hii ni fursa ya kufanya biashara ambayo utaifanya part time au tuseme kwa muda wa ziada. Kikubwa tutakachokifanya ukija kwetu, tutakufundisha nini unatakiwa kufanya, namna ya kuzitumia zile bidhaa, namna ambavyo unaweza kuongea na watu. Na tuna siku ambazo tunafanya hizi training au mafunzo ambao utakaa pale kwa muda mfupi tu, maybe one lisali moja au mawili, utaweza kujifunza na utaweza kujua ni kitu gani unachotakiwa kufanya. Na pia tunakaa na wewe, tunakuonyesha jinsi vile tunavyofanya kwa vitendo. Inafika mahali kufanya hii biashara wewe sio kazi kwako. Kwa hiyo basi ni kikubwa tunachokifanya ni kuongea na watu. Kwa hiyo ukifanya hii biashara, faida nyingine kubwa utakayopata ni afya yako itakuwa bora zaidi, kipato chako kitaimarika. Nina mifano mbalimbali ambayo watu ambao tumeweza kuwasaidia wakafanya hii biashara. Kwanza tuna vijana ambao walianza wakiwa vyuoni, na kijana mmoja ambaye alikuwa chuo, alikuwa anategemea yes, analipiwa bumu, anapewa ile allowance na serikali, lakini hela ilikuwa imtoshi kwa sababu pia wazazi wake kijijini walikuwa wanamtegemea. Kwa hiyo alikuwa anaangalia ni namna gani anaweza akaweza kujikimu kwanza yeye mwenyewe na kusaidia wazazi. Kwa hiyo tulimuonyesha jinsi ya kufanya hii biashara, akaianza wakati yuko chuoni kwa muda wake wa ziada, akaweza kupata pesa kwanza kuweza kujikimu, kulipa kodi ya pango, alikuwa anahangaika sana, na by the time amekuja kumaliza chuo amejikuta kwamba kwa sababu ajira zilikuwa hamna, ameweza kuendelea kufanya hii biashara, bado yuko hapa mjini, hajarudi kijijini.
Anasaidia wazazi kwa wakati huo, anajenga nyumba ya wazazi wake kule kijijini, ameoa, amepanga na ana familia yake na maisha yake yanaendelea kawaida. Kwa hiyo huwa anatuambia kwamba nikijilinganisha na wenzangu ambao wamekaa wanasubiri ajira zitatoka lini, bado wanaendelea kusubiri na maisha yao yamesimama, lakini yeye bado maisha yake yanaendelea. Nina mfano mwingine ambao tunafanya biashara na kina mama ambao wengi walikuwa ni wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo, wengine biashara kubwa, lakini unakuta zile biashara kama nilivyoongea mwanzo zinashindwa kwenda kwa sababu zinakosa usimamizi wa 100%. Jinsi tunavyofanya mtindo wa biashara yetu ya mtandao ni kwamba hauhitaji kuwepo pale kuisimamia masaa yote. Tukawafundisha jinsi ya kufanya hii biashara, na biashara yetu haihitaji mtaji mkubwa, kwa hiyo wanajikuta haihitajiki kwenda kukopa, kwa hiyo hana marejesho. Wengi walikuwa wanahangaika marejesho kila wiki, kila mwezi. Matokeo yake ni kwamba anajikuta anakimbizana kurejesha marejesho, lakini yeye hapati faida yoyote. Kwa hiyo wameweza kufanya hii biashara na maisha yao yamekuwa bora zaidi. Kwa hiyo sasa tunawakaribisha wote, vijana kwa watu wazima, wamama kwa wababa, karibu tuweze kukusaidia ni namna gani unaweza ukaboresha kupata pesa zaidi, kusafiri dunia, afya yako ikawa bora zaidi. Namba zetu za simu ni 0715 371 172. Nitarudia 0754 37 11 72. Hiyo ni Vodacom, na nyingine ya Tigo ni 0715 31 37 11 72. Na pia unaweza ukatupata kwenye mitandao ya jamii kama Instagram. Kuna page ya Instagram inaitwa Mwanamke Pambana, na pia tuna page ya Instagram inaitwa Afya Wanawake na Wanaume. Karibuni sana na tupigie simu. Unaweza kupata kwenye WhatsApp, namba yetu ya Voda ina WhatsApp. Unaweza ukatutumia message then tutawasiliana na wewe. Karibuni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.